Naam, ni siku na wakati mwingine tena ambao tunaendelea kufahamishana na kujulishana ama kubadilishana mawazo, taarifa, maarifa na uchambuzi mbalimbali wa mambo mbalimbali yanayoendelea nchini. Kama ulivyosikia kwamba taarifa zimeendelea kuenea tangia juzi kwamba mbunge wa Kisesa Bwana Luhaga Mpina kwamba jina lake alichukua fomu ya kutetea nafasi yake ya ubunge, lakini ni kama jina lake limekatwa, na wengi walitarajia kwamba hawezi kupendekezwa kwa sababu ya misimamo yake thabiti ambayo haiyumbi, ambayo inalenga kusimamia kuwa mwakilishi ukweli wa wananchi wa jimbo lake na wananchi wa Tanzania, hususan pia rasilimali za nchi ya Tanzania. Sasa Luhaga Mpina ameamua kujibu mapigo. Ameweka kwanza masaa 11 yaliyopita, anasema kwamba CCM inaweza kuongoza nchi hii hata kwa kutumia mabwege, na anasema kwamba ni nukuu ya baba wa taifa ya mwaka 1995. Lakini jana baada ya taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba amekatwa, huenda naye pia amepata taarifa rasmi, akaandika kwenye ukurasa wake huu wa X ama Twitter akijibu mapigo kwa namna moja ama nyingine, akisema kwamba hila zenu dhidi yangu zinaweza kufanikiwa mbele ya mambo ya watu, lakini mbele za Mungu mtalipia kwa gharama zaidi. Ni suala la muda tu. Huo ni ujumbe wa Luhaga Mpina ambao ameuandika katika ukurasa wake wa X au Twitter, lakini wasomaji wake wameendelea kumpa moyo na kujibu hiyo taarifa au posti au threat kwa Waingereza wanasema hivyo. Na yupo Tadei Mhabuka anasema tuungane kudai mabadiliko ya tume ya uchaguzi ili tuwe kura za wananchi ziwe zinaamua nani awe kiongozi kwetu. Na jambo hili nimelisema hivi karibuni kwamba mfumo ambao upo ni kama ni mfumo wa viongozi kutafuta viongozi wenzao, alafu wakapachikwa jina la wawakilishi wa wananchi. Na Edgar Mauganyizi anasema Mungu akujalie moyo wa uvumilivu na ustahimilivu kwenye kipindi hiki na akuwezeshe kuchukua maamuzi ya hekima zaidi na azidi kukupa maarifa ya juu na kibali mbele zake na mbele za wanadamu. Longwisha anasema ulipokosea kutaja shida za wananchi wako wakati unaijua hicho kitu hakitakiwi. Jifunze kuishi na mke mpenda taarabu, maana asipokujibu muda huo jua utasikia kwenye tepu. Walioiona dira ya kesho tayari hawakutaka kusumbuka kumpigia magoti mtu, maana uongozi ni karama. Mwingine anaitwa Maupwirupwiru anasema kama kuna namna nyingine fanya, ila sio kuwatishia hukumu ya Mungu mbinguni, hata wewe pengine usingie. Mwaliaga anasema is this an official account for Luhaga Mpina, Tanzania Member of Parliament? Mwalimu Kabelege anasema CCM inapora mchakato hadi wa kumpata mgombea. Wananchi wa Kisesa wanamtaka Luhaga Mpina, ila CCM na hila zao mbovu na maelekezo kutoka juu hawataki wananchi wamchague wanayemtaka. Hiki chama kimekuwa ni genge. Ehe, huyu mwingine anasema yaani mwenyekiti wa CCM awaambie wajumbe wa jimboni kwako wakuache wewe, utamfaa kwenye kazi zingine. Ulitegemea waende kinyume naye? Njoo tudai reforms tu, usimsumbue Mungu, tuna nafasi yetu ya kufanya kama Watanzania. Huyu Jatero anasema unakubalika sana ndani ya jimbo lako na Tanzania kwa ujumla. Ukweli na ukosoaji kwa mwanasiasa ni kosa la kisiasa ndani ya CCM. Toka CCM ingia Chadema na no reforms no election itasaidia kuiamsha Simiyu isishiriki uchaguzi huu. Sasa huyu mwingine anaitwa Dr. Aiye anasema na ili suala la wajumbe limekaa kinafiki sana. Wajumbe wanaamua kumsikiliza rais na kupuuza maoni ya wananchi.
Huyu mwingine anasema mzee, umekuwa mbunge tangu 2010, imetosha bwana, usitafute public sympathy. Huyu mwingine anasema Gasto anasema vipi wamekuchinja? Santana anasema comrade, hakuna wa kukalia kiti chako, iwe kijani au zambarau, kiti chako kitabaki kuwa chako tu. Eric anasema point. Mtumishi Fatma anasema Mwenyezi Mungu mlezi ahimidiwe milele, alhamdulillah, amin. Luhaga Mpina unafaa kuwa rais wa Tanganyika, reforms necessary. Katiba ya Warioba iliyoboreshwa, ushoga hapana. Klabu Magufuli anasema Watanzania tuko pamoja na wewe, safari yako. Sema Watanzania tuko pamoja na wewe, safari yako ya kisiasa ndiyo kwanza imeanza. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki pamoja sana. Huyu Eberi Manya anasema one love one heart brother Luhaga Mpina. Plotas Soka anasema nadhani hii sio official page yake Luhaga. Hapana, ni Protas, hii ni official kabisa akaunti yake. Na huyu mwingine anajiita Babu anasema CCM ni chama ehe. Na huyo Po Uhuru anasema wamekuonea wazi wazi, Mungu yupo. Maoni yanaendelea kutolewa kwenye akaunti hii, ambapo pia huyu Mnoya anasema kwenye hili Mungu anamuonea tu, unamuonea tu, tuache unafiki. Mabadiliko ni muhimu kwa kila mtu nchi hii. Mchoyo.com anasema kubali tu bro, maana umeshaanza kutaja mbingu na Mungu na wakati wenzio hawaogopi kitu ambacho hakipo kwenye uso wa dunia. Jifunze kwa Waisraeli mnaowaita taifa teule. Mzalendo anasema nachowaza labda wanasema huyu Mpina tutampa tu uteuzi atulie, ila bungeni hapana. Ni kweli mkipewa teuzi harakati za kupambania wananchi zinapotea. Black anasema pole sana mkali, kitita cha milioni 400 kinakutosha sana, pumzika tu kwa amani, kwa sababu ukikaza maendeleo hayawezi kuja Kisesa bro, one love. J-Boy anasema nenda upinzani mroho wa madaraka wewe, ulifilisi watu kwenye uvuvi, haya ndo malipo. Ali Sheha anasema palikuwa pakisemwa hakuna aliye salama, mnakuombwa watu waimbe wimbo mmoja wakabeza. Haya sasa. Huyu mwingine Castor Konge anasema nani alikuambia CCM ni chama chenye demokrasia? Sasa umetambua nini maana ya mapinduzi. Katemain anasema ese, wananchi wa Kisesa wasikubali kupelekewa wahuni na machawa kwenye jimbo lao. Uongozi wa saizi haitaki wabunge wenye utimamu wa akili. Hata nchi kuendelea ni mbingu na ardhi. Mwalimu Macheyeki anasema Mungu wa mbinguni atasimama na wewe kwenye kila hatua. Wewe ni mbunge, wewe ni mshindi, hata kama utagombea ubunge kwa chama chochote kile. Huyu Mr. Sports anasema stay strong mkuu, utaendelea kuishi mioyoni mwa wapenda haki. Huyu Sunuka anasema Wasukuma walioko kwenye kamati hawafai kabisa. Joto anasema pole sana kaka, ndo life. Sukli anasema Mungu mbele ya nguvu ya dola, utasubiri sana. Special Agent anasema pole mzee Mpina. Sina Cute anasema wajumbe wabaya sana. Huyu captain anasema CCM haitaki watu wazuri, inataka wanafiki, wajinga na machawa. Mr. Sail anasema kwa haya yanayoyaona hapa nchi hakuna haja ya kumwachia Mungu. Kama mtu unapata nafasi ya kuyashughulikia mwenyewe, fanya kwa nguvu zako zote, maana hakuna aliye na uhakika na Mungu kama yupo kweli. Nchi hii watu wakiona umemwachia Mungu hata hawawazi kabisa. Sere anasema kwisha kabisa Mpina, wewe unashindana ukisema mamlaka, unaonyesha chuki za wazi na ubaguzi dhidi ya mwenyekiti, ulitegemea upite? Huyu Mr. J anasema ni maagizo mkuu. Jasusi anasema we shall overcome. Huyu mwingine ni Mr. J anasema hamia upande wa pili, jimbo lako hilo wala usiwaze.
Eberi Manya anasema usijali, chama ni CCM tu, tafakari cha kufanya ili uendelee kuwatumikia wananchi wa Kisesa. B Kwisma anasema mkuu, chama chako cha CCM wakitaki viongozi wenye imani na wananchi, wanahitaji watu wenye roho mbaya, wenye roho za kishetani, hivyo wala usihudhunike, utabaki kwenye mioyo ya wana Kisesa. Ibrahim anasema time will tell chief, will not mkuu. Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Ngendele anasema ni suala la muda tu. Huyu mwingine Hema anasema haya, mbunge wa taifa pole. Joel anasema vipi wanakisesa wanasemaje huko? Huyu mwingine anasema New Life anasema msema kweli nchi hii hapendwi. Papa anasema wewe Mpina, kwani huna kamati ya ufundi? Joseph Matatu anasema Mpina, panda mbegu Mungu aoteshe, usimwachie Mungu 100% ya vita yako. Mgiriki mweusi anasema ikimpendeza Mungu amchukue. Na huyu hivi sasa. Maoni ni mengi na Mwegisige anasema tunaposema tunahitaji mabadiliko ya katiba na tume huru ya uchaguzi muwe mnaelewa. Sasa no reform no election. John Toto anasema imekuwaje kwani? Maoni yanaendelea kumiminika katika kurasa huu wa Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, ambaye ameandika kwamba hila zenu dhidi yangu zinaweza kufanikiwa mbele ya mambo ya watu, lakini mbele za Mungu mtalipia kwa gharama zaidi. Ni swala la muda tu. Lakini baada ya hapo pia ameweka picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo ameweka nukuu ikisema CCM inaweza kuongoza nchi hii hata kwa kutumia mabwege. Anasema baba wa taifa mwaka 1995. Huyu ni Luhaga Mpina, mbunge wa jimbo la Kisesa, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ukipenda muite mbunge wa taifa. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na jambo hili ambalo limeandika Luhaga Mpina, ambaye inaonyesha ni kama taarifa zinasema kwamba hajapendekezwa kwenye majina matatu kwa ajili ya kwenda kupata ulaji kupitia ubunge. Lakini kumbukwe yeye mara nyingi amekuwa na msimamo wake tofauti na wabunge wengi wa CCM, kwamba yeye amekuwa akihoji matumizi ya rasilimali za nchi, lakini kitu chochote kile ambacho hakijakaa sawa huwa ni mtu wa kutoka hadharani na kukemea na kuhoji, lakini amekuwa kama sasa adui wa baadhi ya viongozi. Sasa mambo ndo kama hivyo, au tunaweza kusema mambo ni moto bila moshi. Mtazamaji, karibu nawe kwa maoni yako.